Lakini pia wewe ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Young Africans. Umekuja kuonyesha kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wanakisubiri kwa hamu. Wewe kama mchezaji unakuwa unajisikiaje pale ambapo unapata mapokezi makubwa kwa mashabiki wako?
Najisikia faraja kuona watu wananikubali na wananipenda na wananionyesha ushirikiano kutangulia viongozi mpaka wachezaji mpaka mafanzi wote. Alhamdulillah, ni kitu kikubwa na kinanipa motivation na kwa inshallah najitahidi nifanye matibabu haraka iwezekanavyo ili ni vizuri, mechi zingine niwe 100%, sababu nikiendelea hivi itakuwa siwaridhishi kama wanavyonitarajia kuwaridhisha inshallah.
Kwenye ligi tukutegemee Mkiba huyu ambaye tumeanza kumuona.
Nadhani inshallah nikiwa fit itakuwa hata bora zaidi ya mlivyoniona, kwa sababu nisikudanganya, siku ya leo nilikuwa niko kama 50%, lakini lazima ilikuwa ni mechi ya kusaidia wenzangu, lazima tupambane na mpaka dakika 90 nimemaliza, alhamdulillah.
Okay, nikushukuru sana. Maneno kidogo kwa wanayanga ambao wanakutazama na kukusikiliza hivi sasa.
Neno limoja tu, daima mbele nyuma mwiko inshallah.